Tunatarajia kupokea mwili kesho kuanzia mwendo wa saa 6 kuelekea, na sisi kama wakazi wa Lugari tuko tayari kupokea mwili ya mwenda zake ndugu yetu, na tuko na tayari kwa mazishi tarehe 30. Tumekuwa pale kwa uwanja tunatayarisha mahali ambapo wananchi wataketi kwa ibada. Tumeweka pale domu ambayo ina uwezo ya kuchukua watu zaidi ya 15,000. Tunatarajia viongozi wa nchi akiwemo rais wa nchi. Tunakaribisha kila mtu kuja tumsindikize Cyrus ambaye alikuwa ni Mkenya halisi kwa njia ya amani. Ile tunataka tuombe mtu yoyote ambaye anakuja matanga hii aheshimu familia ya Cyrus, aheshimu mwenda zake Cyrus. Cyrus alipenda amani kwa matanga. Hakuna siku Cyrus alienda matanga yoyote akatoa matusi.
Nataka kuwasihi wote ambao watahudhuria matanga tuwe na amani na tuwe na ushirikiano mzuri. Mambo ya hate speeches, we shall not allow that. I repeat, tuwe na mazishi ya amani. Politicians will attend. Let's respect. Sio haitakuwa platform ya siasa, itakuwa platform ya kuunganisha na kuomboleza kwa amani.
Na lengo letu kubwa ni wanaamani. Kama umetoka huko na hasira zako, silete siasa ambayo italeta kutenganisha watu wa Lugari, watu wa kutenganisha nchi hii. Tuwe na siasa iliyo na Mungu ndani.
Naomba kila mmoja wakati anakuja mahali hapa aweke amani na adumishe amani mpaka wakati tutakapomaliza matanga haya.
Tunajua kwamba kuna wale watu hupenda kuchukua advantage ya matanga, wauze pombe, walewe wakipiga kelele. Na wale ambao watakuwa na fikra kama hizo, najua kwamba serikali imeweka mikakati na haitakuwa vizuri uruke mwaka ukiwa ndani. Kwa hivyo muhimu ni kwamba tudumishe amani, jinsi Mheshimiwa Jirongo alikuwa mtu wa amani na kupenda watu.